Hospitali yoyote kwenye vita inalindwa na sheria za kimataifa za Geneva. Hizo ndizo misingi ya sheria za vita. Zinasema kuwa maeneo ya hospitali yaheshimiwe na yalindwe wakati wote na yasilengwe na mashambulizi. Lakini katika mazingira mengine, hospitali zinaweza kupoteza hadhi zao za kulindwa kama zitatumika nje ya jukumu lake la kuhudumia watu na kuwa hatari kwa adui, kitu ambacho Israel inasema ndicho kinachofanyika ndani ya hospitali ya Al-Shifa, ambayo ni hospitali kubwa zaidi ndani ya Gaza. Na kuhakikisha kuwa hii ni muhimu kulingana na mkuu wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa, anaandika, anasema uzito wa kuhakikisha hadhi hii ya ulinzi imepotea inategemea na nani anafyatua risasi, anayerusha makombora ama roketi. Israel inasema ina ushahidi kuwa Hamas inatumia hospitali ya Al-Shifa kama kambi yao, na Marekani inasema
We do have information that Hamas and the Palestinian Islamic Jihad uses some hospitals in the Gaza Strip, including the Al-Shifa Hospital, as a way to conceal and support their military operations and hold hostages.
Tuna taarifa kuwa Hamas na kundi la kijihadi la Kipalestina wanatumia baadhi ya hospitali ndani ya ukanda wa Gaza, ikiwemo hospitali ya Al-Shifa, kama njia ya kuunga mkono operesheni ya kijeshi na kuwashikilia mateka.
Hamas inakataa kufanya hivi. Sheria za Geneva pia zipo wazi kuwa hospitali zinaweza kupoteza ulinzi wake kama onyo limetolewa na muda wa kuondoka umetolewa. Israel inasema huwa inafanya hivi licha ya hili kutiliwa shaka. Lakini hata kama kuna ushahidi, hata kama onyo hutolewa, Umoja wa Mataifa unasisitiza kuwa tuhuma za Israel chini ya sheria za kimataifa bado zipo pale pale.
To ensure that civilians are spared.
Ili kuhakikisha kwamba raia wanalindwa, kwamba kanuni za kutofautisha tahadhari katika mashambulizi na uwiano zinaheshimiwa. Kushindwa kufanya hivyo pia ni kinyume cha sheria za vita na kusababisha athari mbaya kwa raia.
Failure to do so is also contravention of the laws of war with devastating impact on civilians.